Naam, karibu tena mtazamaji wa Simulizi Media. Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa wiki iliyopita ya kwamba kuna mpango wa siri wa Jubilee, chama chake Uhuru Kenyatta, kutaka kumng'oa kisiri William Ruto ama kupindua serikali ya Kenya Kwanza na kumtoa Ruto afisini. Chama cha Jubilee kinachoongozwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta kimeripotiwa kuwa na mpango wa siri, mpango hatari wa kumtimua William Ruto afisini. Kutoka kwa ripoti ya hivi punde zaidi nasi, timu ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya imeshughulikia pendekezo la chama la Jubilee kuhusu njia ya kufanya kumtoa Ruto ofisini, hatua mpya yenye ufanisi mkubwa. Mtazamaji, taarifa hii mimi bado sina uhakika nayo, lakini kulingana na taarifa ambayo imechapishwa mtandaoni na gazeti la The Standard, kama unavyotazama, inasema the coalition according to some sources will also be exploring proposals by former President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party to initiate impeachment proceedings against President Ruto. Yani itashughulikia mswada huo wa kuweza kumtoa Ruto ofisini ama kupindua serikali ya Kenya Kwanza. Hata hivyo, kufikia sasa Wakenya wengi wameitikia kwa kweli taarifa hizi za hivi punde, huku wengi wakiunga mkono kwa dhati, huku wengine wakipinga vibaya sana. Sasa tukumbuke pia ni wakati mwafaka kwa Wakenya kuhakikisha kwamba wanadumisha amani na umoja, na tangu Rais William Ruto achukue afisi ya rais mwaka jana, Wakenya wamekuwa wakilia kwa gharama ya juu ya maisha, jambo linalowafanya kufurika barabarani kuandamana nyuma ya Raila Odinga. Mtazamaji, swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Je, unadhani kuna uwezekano ya kuwa Jubilee na Azimio ama Jubilee yake Uhuru inapanga kumng'oa Ruto afisini? Ama je, unadhani hizi ni propaganda tu na taarifa za uongo na haitawezekana? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.